Leo nimekuja hapa Mbagala Zakhem Hospital kwa ajili ya kushare kitu changu kidogo nilichokuwa nacho kutoka Baby Chick Diapers na wakina mama wenzangu wa hapa. Wengi ni new moms, ndio kwanza wametoka kujifungua. Na kama tunavyojua huu mwezi wa pili ni mwezi wa mapendo, mahaba, na mahaba yangu nimeamua kuyaonyesha hapa. Valentines yangu nimeanza mapema kabisa, lakini nimepata nafasi ya kipekee kutoka kwa mama mmoja. Ameniambia, "Bwana Mama Gigi, mimi nina mtoto wa kiume, naomba kabla hujaondoka hapa nichagulie jina la mwanangu." Nikaondoka, akaniambia tena usisahau. So nina majina mawili ambayo nitampelekea yeye, sasa ataamua achague lipi. La kwanza ni Casper, lakini la pili ni Casey. Casey.
Yep, ni kwa namna hiyo Mama Gigi Elizabeth Michael maarufu zaidi kwa jina la Lulu na nowadays anajulikana pia kwa jina la Mama Gigi, yani Mama Double G, Gracious and Genesis. Kwa namna hiyo ndivyo alivyoianza Valentine yake kwa kushare kidogo alichobarikiwa na New Moms in Town, na amefanya hilo huko Mbagala na mwenyewe kashare, ikiwa ni moment ya furaha sana kwa upande wake yeye akiwa kama balozi wa Baby Chick Diapers, na alipata ubalozi huu mara tu baada ya kumzaa Genesis. So ni blessing ambayo imekuja na Genesis, na ameendelea kurenew mkataba kadri unavyokwenda muda. Of course, labda tuseme tu Baby Chick Diaper wamefurahia vile ambavyo Lulu amekuwa akipromote bidhaa yao, na ndio maana kila mara wameendelea kurenew mkataba wao kuonyesha kwamba kila anachokifanya kinazaa matunda, na ndio maana pia hata alipotoa wazo la kusherehekea Valentine na wamama hawakusita kushirikiana naye, na kwa pamoja wakafanya kitu, na hicho ndicho kilicho happen. Nimeona mashabiki wengi wamempongeza Mama Genesis ama Elizabeth Michael kwa hatua ambazo anaendelea kupiga, kwa kuwakumbuka pia wamama wengine huko ambao maybe kwa namna moja ama nyingine yawezekana uwezo wa kuafford kupata hizo diaper ukawa mdogo kabisa. Yes, naambia we mpenzi mtazamaji, kwa upande wako Valentine umeisherehekea vipi? Toa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa obvious nitapita hapo niweze kuyasikia pia maoni yako. Kingine, naomba nichukue fursa hii niliyoipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi, lakini pia kukushukuru sana kwa support yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na kwa heri.